Utumwa basi, utumwa basi, utumwa. Yes, niwahakikishie kuwa Kigoma inakwenda kuandika historia 2025. Kigoma inakwenda kuandika historia 2025. Wana Kigoma, hatuwezi kurudia mkoa wa Kigoma kuwa shimo au kimbilio la watu kuchota mali hapa, haiwezekani. Kwa mara ya kwanza tunamhakikishia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mkoa utakaoongoza kwa kura nyingi utatoka Kigoma. Jipigieni makofi. Mbali na kuongoza kumpigia kura Mheshimiwa Rais, lakini sisi wakazi wa Kigoma lazima tuchague msomi. Tuchague. Hatuwezi kuendelea kuongozwa na watu ambao hawana elimu. Mkoa wetu unazidi kudumaa. Tunafanya maamuzi magumu, tutafanya maamuzi magumu, tutafanya. Nilimwambia Zitto Kabwe, ninarudia tena, nilimwambia Zitto Kabwe wakati nimekutana naye Saudi Arabia kwenye ibada, nilimshika kichwa nikakwambia wewe ni msomi kama wasomi wengine, umekutana na msomi mwenzio kutoka CCM. Nikamwambia kama unahisi una deni unadaiwa na wakazi wa Kigoma mjini, basi unapaswa kwenda kulilipa. Na kiongozi yoyote atakayekuja kuomba ridhaa zenu hapa, nikiwemo mimi DC Mwijaku, lazima mtujaji, mtuulize kwa performance zetu, umefanyia nini nchi ya Tanzania? Kwa sababu Mheshimiwa Rais kupitia ilani ya CCM ya 2025 inajieleza kuwa jambo kubwa ambalo vijana walikuwa wanalipigania ni katiba, mabadiliko ya katiba. Lakini ilani ya CCM ya 2025 mpaka 2030 imeweka wazi kuwa wanakwenda kufanya mchakato wa katiba mpya. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Maanake Mheshimiwa Rais anatupa kile tunachokitaka. Kazi iliyobaki ni sisi hapa kuto kumwangusha. Makofi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Narudia tena, narudia tena, kijana yeyote atakayekuja hapa, tuache kelele, tumjaji, tumuulize kwa vitu vitatu: historia yake, elimu yake, lakini na uzoefu wake wa kizalendo katika taifa hili. Hatuwezi kukubali mji wa Kigoma kuendelea kuongozwa na mbumbumbu, watu ambao elimu hawana. Tumechoka. Watu hawawezi kuja hapa kujinyakulia vyeo na kujinufaisha wao. Mji wa Kigoma unahitaji mabadiliko, na mabadiliko yako kwako wewe kijana. Jipigie makofi kijana. Naomba niwape salamu kutoka kwa Alikiba. Jana asubuhi, jana jioni nilimwambia Alikiba na kwenda Kigoma leo sitaingia kazini. Aliniuliza vitu vitatu: unakwenda kufanya nini? Unakwenda kuwaeleza nini? Una ahadi gani kwa wakazi wa Kigoma? Nikamwambia nakwenda Kigoma kuongea na vijana wenzangu, nakwenda Kigoma kuzungumza na vijana wenzangu ili kuijua kesho yetu. Lakini la pili, nakwenda Kigoma kwenda kuwaambia wenzangu kufanya maamuzi magumu. Lakini la mwisho, kuwaomba wakazi wa Kigoma kumheshimisha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan 2025 mpaka 2030. Mkoa wa Kigoma kupitia mimi, huu ndio mkoa utakaoongoza kwa kura nyingi kwa Mheshimiwa Rais kuliko mkoa wote. Jipigieni makofi. Na kupitia mimi Mheshimiwa Rais hapa atapata kura za kishindo. Lakini la mwisho, japo la mwisho si la muhimu, nilimwambia kaka yangu Zitto Kabwe, rudi Kigoma, tukutane Kigoma. Nimeambiwa anakuja anatoka usiku, anakuja anatoka usiku. Naomba nimwambie mchana kweupe, Zitto Kabwe, tukutane Kigoma, tukutane. Najua uzoefu anao, elimu anayo, na nia anayo, uzalendo anao wa hali ya juu kwa mkoa wa Kigoma, lakini havitoshi, tukutane Kigoma. Taisogeza mkoa wetu mbele.
Kina mama wafanya biashara ndogo ndogo, najua changamoto mnazopitia, na hii niwaambieni, nilikuwa Dodoma, nimehudhuria kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Niwahakikishie ilani ya Chama cha Mapinduzi inatubeba vijana. Na hapa tumwambie Rais Samia, nimwambie Mheshimiwa Rais Samia, mkoa wa Kigoma tutahakikisha ndio mkoa wa kwanza utakaoongoza kutoa kura nyingi kwa Mheshimiwa Rais 2025. Na salamu imfikie Zitto Zuberi Kabwe. Nilimwambia rudi nyumbani. Nilimwambia rudi nyumbani. Rudi nyumbani. Na kwa nini nilimwambia rudi nyumbani? Mkoa wa Kigoma unataka vijana. Mimi nikiwa kijana nikamwambia njoo tuchuane Kigoma. Njoo tuchuane Kigoma. Hivyo ni waombe wa kina mama, wafanyabiashara wadogo wadogo, tusiadaike na mambo ya mtandaoni, tusiadaike na vikwazo vya mtandaoni, tusitumike, tuhakikishe kuwa tunamheshimisha Mheshimiwa Rais. Makofi kwenu. Naendelea kutembea na kesho nitatembea hapa, bado naendelea kutembea miji mbalimbali ya hapa na vitongoji vyake. Pili, niwashukuru kwa kutenga muda wenu. Niwashukuru kwa kutenga muda wenu, sababu mnaonyesha kabisa mna nia njema na mkoa wa Kigoma. Niwaombe tusikubali kutumika.
Nakubali.
Tusikubali kutumika.
Yaani hiyo kweli.
Tusikubali kutumika. Tufanye maamuzi kwa sababu ya Kigoma yetu.
Sana.
Mimi kesho nitakuwepo hapa na nitapita Vilingeni, nitapita mtaani, tukae tujadili Kigoma yetu.
Upite vijiweni.
Tusikubali kutumika.